Poleni na majukumu wanawake wenzangu. Naitwa Mwalimu Goreth Pasco Matundwa. Leo nimekuja kuwakumbusha wakina mama wenzangu katika swala la malezi. Tumekuwa busy sana na watoto wa kike, tumewasahau kabisa watoto wa kiume, lakini hali ni mbaya sana kwa watoto wetu. Hasa si walimu tunashinda nao muda mwingi, tunaona watoto wengi wa kiume wanaingiliwa kinyume na maumbile na wanafunzi wenzao, wakati mwingine na watu wa mtaani, lakini pia na ndugu tunaoishi nao manyumbani. Kuna wajomba, kaka zao, wadogo zao, wanaingilia kinyume na maumbile. Nipende kuwaomba wazazi wenzangu, tujenge tabia kuwachunguza watoto wakitoka shule, mchunguze, kaa naye, hata ikiwezekana mvue nguo wakati unamwogesha pale, mwangalie sehemu za nyuma huku wanakuwa wameharibika, wanatishiwa kwamba wakisema itakuwa hivi. Lakini pia kwa nyakati zilizopo sasa hivi ni vyema kuwaweka wazi watoto wetu, tuwaambie, tuwape elimu ya afya ya uzazi, tuwape madhara ya kufanya ngono katika umri mdogo, lakini pia tuwape mipaka, wasizoeane na watu ovyo. Hata wakija wajomba zao, wakija watu gani kutoka vijijini kuja kutusalimia, kutoka mijini kututembelea, tusiwalaze watoto wa kiume pamoja na watoto wetu. Hawa wageni wa kiume wanaharibu sana watoto. Naongea kwa masikitiko kwa sababu tumeshaona mambo mengi, tumeona kesi nyingi, watoto wengi wamelawitiwa, wameharibika. Mwisho wa siku takuja kuwa na kizazi kisichokuwa na kina baba bora, kisichokuwa na wanaume majasiri, wanaume wa kuilinda nchi yetu. Japo wanawake tunaweza, lakini sasa tunawakosa wanaume. Nawaomba kina mama tutenge muda kwa ajili ya watoto wetu wa kiume, na naomba serikali na wadau mbalimbali ziwepo hizi NGO za kumlinda mtoto wa kiume. Maskini ya Mungu, na wanatia kweli huruma watoto wakishaingiliwa tukiuka katika maeneo yao ya nyuma, yaani unakuta sasa hata mtoto hata akili inabadilika, anabadilika kisaikolojia, anakosa kuwa mtu mwenye maamuzi darasani, akili ndio zinashuka kabisa, ni mtu wa huzuni. Wazazi, naomba tulichukue hili, limekaa vibaya sana. Niwatakie mchana mwema.